Iwe Inyunywe, hamjambo?
Amina.
Hatujambo.
Hamujambo wote?
Hatujambo.
Hamujambo wote?
Jambo.
Hamujambo wapendwa?
Sisi
Hatujambo.
Hamujambo wote? Hatujambo. Hamujambo wote?
Hatujambo.
Hamujambo wapendwa?
Sisi hatujambo.
Hey. Yam. Seyu. Aidoma. Ah. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi hii ndio Inyunywe, nchi ya vilima vilima ya Ephraim. Imejaa neema tele. Angalia hiyo miti. Ule una matunda kabisa. Ule sisi tunaita masamburai. Una matunda mazuri. Haleluya.
Amina.
Hebu piga picha huu mti aise. Baadaye tukimaliza ibada nitahamia hapo. Haleluya.
Amina.
Hii ndio Inyunywe, ni baraka tele. Mzee wa kanisa, hiyo ukichukua hayo matunda hayo tena yana afya sana kwa kina mama hayo, nasikia. Unayaweka kwenye maji, unatengeneza kitu tunaita imaleleki. Haleluya.
Amina.
We hujui mzee? Hujui hiyo? Si ukwaju? Haleluya.
Amina.
Huku ukwaju ndio nyumbani kwao. Hata watu hawali, wanayatazama tu. Wanaokula labda ngedere na wale wanaoitwa nyani, wanadamu wanayatazama tu. Bwana, siku moja nikaenda mahali paitwa Kidete Mlimani, nikakuta watoto wanachezea nini? Guava, yale yanayoitwa yale matunda tunayokula hivi. Kwa Kiswahili yanaitwaje yale matunda yale? Mwalimu, hebu nisaidie guava.
Pera.
Mapera. Ah! Zungu! Haleluya. Nikakuta watoto wanachezea mapera bwana. Nasema ni shule ya wapi? International school. Inyunywe. Haleluya.
Amina.
Nikakuta watoto wanachezea nini?
Mapera.
Mapera. Nikawaambia wale wananchi, jamani, sisi kwetu hii tuna hivi tunakula. Wakasema, ah, mchungaji, hamna haja ya hayo. Hayo ni ya watoto. Ya watoto eh? Sasa nina watoto wengi sana kule nyumbani. Wakanijazia kwenye kiroba bwana. Jaza mapera hivi. Baadaye tunaondoka sasa, mchungaji, hii nenda nayo jamani, msiwe na wasiwasi, hii haitaenda kupotea. Basi nikajaza kwenye pikipiki, shuka kwenye gorofa huko. Maana Kidete ndio yetu ita magorofani. Hello. Subai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi sasa mimi naona kama huku nimefika mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huku ni Inyunywe bwana. Nakaa tu huko Dumila huku. Sielewi kwamba huku kuna nchi ya vilima vilima ya Ibrahimu iliyojaa mibaraka tele. Sasa hapo zamani za kale kulikuwepo na mzee mmoja anaitwa Mzee Ayubu. Huyu Mzee Ayubu ni mzee alikuwa tajiri sana. Alikuwa na ng'ombe, punda, kondoo wengi sana. Lakini huyu mzee utapata habari yake kwenye kitabu cha Ayubu. Ndio kitabu kikongwe kabisa kuliko vitabu vyote kwenye Biblia. Ila nashangaa wamekiweka huku katikati. Huyu Ayubu huyu aliishi enzi za kina mzee Ibrahim. Sasa unafahamu mzee Ibrahim walikuwa ni watu wanaohama na ng'ombe na wanyama na punda na ngamia na mbwa. Hao ndio mali walikuwa wanazimiliki. Unaona? Lakini huyu mzee Ibrahim na mzee Ayubu hawana tofauti, maana walikuwa ni wazee wa imani. Sema wazee wa imani.
Wazee wa imani.
Wazee wa imani. Sasa hawa wazee wa imani wanakuwaga na matambiko yao. Hata mimi nakumbuka nikiwa mdogo, baba yangu alikuwa mzee wa imani. Ni Masai, hana Biblia, lakini Biblia ipo kichwani. Haleluya. Mzee wa nini?
Wa imani.
Wa imani. Nakumbuka siku moja alitutengenezea tambiko, inaitwa tambiko la ng'ombe. Tengeneza boma kubwa, alafu akatengeneza, unaona ile nembo ya UN.
Akatengeneza matawi mawili yanapita huko juu angani. Matawi, tawi moja la mti linaelekea huku na ili tawi lingine likaelekea huku. Halafu hapa katikati ndio geti. Yeye ndio mkuu wa boma, anawaambia tuingie mmoja mmoja, tukaingia mle, halafu tukazunguka ng'ombe, wakachukua ile pombe ile ilichanganywa pombe ya asali, halafu ikichanganywa sijui na nini na nini, wakawa wanakunywa, wanapulizia. Ndakumo nai. Ndakonye kukalia nai. Tukawa tunasema Mungu tusikie. Haleluya. Afu wakawa wanamwaga hivi, wanamimina kutakasa boma, wanamwaga hivi, mwaga mwaga mibaraka. Alafu tukasema nai, Mungu tusikie. Kwa hiyo ile tunaponyunyiziwa ile ni ishara ya Mungu kwamba Mungu tukumbuke utunyunyizie baraka kama inyunyu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tukishamaliza kuzunguka pale, ndio tukaja sasa kufanya ile kutawazana miguu kama wanafunzi wa Yesu. Sasa wakatengeneza kabwawa ndani mle mle kwa wanakandakanda kwa kinyesi cha ng'ombe, wakatengenezea bwawa likajazwa maji. Bwawa artificial linatengenezwa na wenyewe. Halafu sasa wakaja kina mama wote na watoto wote, tukazunguka lile bwawa, tukawa tunachukua matawi sijui ya hisopo yale, sijui ya nini, sijui mti gani, tunachovya kwenye yale maji, tunaosha miguu, tunaosha miguu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna ubatizo, halafu kuna kutawazana miguu. Kutawazana miguu ipo kwa Kimasai na ubatizo nayo ipo. Dhambi zilikuwa zimezidi kuwa nyingi na laana na mikosi imezidi, unapelekwa kwenye maji ya mto unaotiririka, unaenda unabatizwa kwenye maji ili maji yaende na mkosi. Kwa hiyo zote zipo, ubatizo na kutawazana miguu ipo, na kushiriki mkate na divai. Sisi tunashiriki nyama iliyochomwa na kubanikwa, halafu tunakula agano la upendo wa milele. Unatafuta, kila mtu anatafuta rafiki yake. Kama huyu ni rafiki yake, huyu kama ni rafiki yangu anaitwa Engiyeu. Sema Engiyeu. Sasa ile Engiyeu maana yake tumeshirikiana, tumekula nyama, ni agano la milele kama la Daudi na Yonathani. Na hisi wale walikuwa wamekula Engiyeu. Sema Engiyeu. Kwa hiyo tunaitana Engiyeu. Ile nyama ni kidari kinabanikwa, tunakula, alafu tunafanya agano. Sisi tunapendana, tunakuwa kama ndugu, hata kama hatuna undugu wa damu tunakuwa na undugu wa ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Hey. Sasa niko Enyunywe, kumbuka najaribu kutafuta akili ya Enyunywe. Sasa huyu mzee anayeitwa Ayubu akashangaa siku moja makabila haya mawili, baada ya kufanya tambiko na kuombea baraka kwa familia yake, yakaja makabila mangapi?
Mawili.
Mawili. Kabila moja linaitwa Wakaldayo, wakaja wakachukua baadhi ya mifugo yake. Wakaja kabila lingine linaitwa Wasabea, wakaja nao wakachukua nini? Baadhi ya mifugo iliyobakia. Sasa makabila hayo kumbe yalienda yakajadili, hayakujadiliana kwamba jamani, maana makabila hayaelewani, Wasabea na Wababeli hawaelewani, lakini kila mmoja wamekaa kikao, halafu mkuu wa kikao ni shetani, lakini haonekani.
Wala. Bona.
Ila kabila zima likaelekezwa, likaenda kuchukua wanyama wa nani? Wa Ayubu. Wasabea nao wakaenda wakachukua kondoo wa nani? Wa Ayubu. Nani hii wanyama wengine? Sasa kabila la tatu ambalo limekutana sio wanadamu, ni mashetani yamekutana. Maana hata yule mjumbe anaporudi pale kutoa taarifa anasema, yani hivi hawa wanyama wa Ayubu wengine walikuwa ni kondoo, kondoo. Sasa wanasema moto wa Mungu ulishuka kutoka mbinguni ukawalamba kondoo wa nani? Wa Ayubu. Unaona? Sasa ngoja nisome kidogo hapa kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000. Kondoo elfu ngapi?
7,000.
Ngamia 3,000. Ngamia wako wangapi?
Tatu.
Na jozi za ng'ombe 500. Hizo ni jozi, yaani ng'ombe wale wanaobeba jembe la kukokota kulimia. Unaona? Na punda wake wako 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Shika moja.
Na wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Hapa itu.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Hai.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Yaani anaenda kuwafanyia nini? Utakaso, ibada ya nini?
Utakaso.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kama ni watoto 10, sadaka zinatolewa ngapi? 10. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Unaona? Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujijulisha mbele za Bwana. Haya, kulikuwa na familia nyingine kubwa isiyoonekana inaitwa wana wa nani? Wa Mungu. Unaona? Shetani naye akaenda kati yao. Kumbe sasa kule kuna mmoja ambaye amepotea, naye alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini amegeuka kuwa nani? Shetani. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Shetani anaenda kule kama bunge la mbinguni, wanakutana watu wa masayari mbalimbali, kila sayari na uwakilishi wake. Lakini sayari yetu ilikuwa itakiwa iwakilishwe na Adamu, lakini Adamu ameshakufa na ile haki ya kuzaliwa ya kuwa mtawala wa dunia ameiuza kwa nani? Sema kwa Shetani. Kwa hiyo aliyeenda kwenye bunge kuwakilisha sayari dunia ni nani?
Shetani.
Shetani. Kwa kweli sisi tumeibiwa, tumepigwa. Ndio Mungu anasema, we shetani nawe unatoka wapi? Akasema mimi ndio mjumbe wa dunia, kwani Mungu huelewi? Akasema mimi ndio natawala dunia, kwa hiyo dunia yote ni mali yangu. Mungu akasema kule nina mtu kule anayeitwa nani? Kwa hiyo sio kweli kwamba dunia ni mali yako.
Ayubu.
Hii dunia pamoja na kwamba umeitawala, lakini bado nina watu wangu mle, na hao ndio watakuja kudai haki yao, na wao ndio watakuja kuimiliki hii dunia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Angalia shetani anavyosema. Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote? Angalia Shetani mwenyewe anakiri kwamba pamoja na kwamba hii dunia ameinyakua, lakini kuna watu wa Mungu ambao wamezingirwa pande zote, wamelindwa na majeshi ya mbinguni. Pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo Ayubu amehongwa na Mungu ili amtumikie nani? Mungu. Amehongwa kwa mali zile, kwa ulinzi kwa mali zake. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Shetani ameomba ruhusa ili aangamize mali za nani? Za Ayubu.
Na Ayubu.
Hebu angalia sasa. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokula pamoja na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda yaani wale ng'ombe jozi 500 walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba Wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Nao wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo taarifa mbaya zikaanza. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona kukuletea habari. Haya, hili ni kabila ambalo halijulikani. Wamesema tu moto wa Mungu umefanya nini? Umeshuka. Ni radi ya aina gani inayoungana na kuangamiza kondoo? Walikuwa kondoo 7,000 eh? Jamani, radi si inakuaga inauaga kondoo mmoja au wawili. Sasa radi inayoua kondoo 7,000, hiyo ni radi ya kawaida? Hapo nadhani ni kabila moja la mashetani yote ya kuzimu, mazimu. Zamani kwa tunaambia kuna zimwi, zimwi lenye mkia, na lile zimwi likitapika linatapika moto, likijamba linajamba moto. Hilo zimwi hilo yanaunganisha mikia, halafu yanafanya umoja, yanateketeza na yenyewe. Sasa mazimu hayana pa kupeleka kondoo. Kwa hiyo wao wale wanadamu wao wanateka kondoo na ni hii ng'ombe, wanafanya nini? Wanaenda nao kwenda kuwatumia. Lakini sasa haya mazimu yenyewe haya, kwa sababu ni mashetani piwa, yanajamba tu moto, haya yanatapika moto. Oh, wakamaliza pyu kondoo 7,000. Haya, huyu alikuwa kali kinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Habari mbaya mfululizo. Ni nani aliyekuwa analeta misiba ya Ayubu? Ni nani? Ni nani aliyeomba ruhusa kwa Mungu ili akaangamize familia ya Ayubu?
Shetani.
Shetani. Sasa niishie hapa kwa leo. Habari njema. Nasema habari ya aina gani?
Habari njema
Habari njema. Mungu anaporuhusu majaribu, anaruhusu na njia ya kutokea. Mungu anaporuhusu majaribu, anaruhusu njia ya kufanya nini?
ya kutokea.
Ya kutokea. Sio Ayubu peke yake aliyekumbwa na misiba, ila hii misiba ya Ayubu ni ajabu sana, maana ni iko aina mbalimbali. Unajua, ikitokeaga msiba wa aina moja, huwa nasema inaweza ikawa ni ajali, lakini ikitokea msiba ya aina mbalimbali, mara hii inatokea ya aina hii, mara hii inatokea ya aina hii, mara unajua kwamba hii kabisa yenyewe ni ya shetani mwenyewe. Sa hii ni ya nani? Ya shetani mwenyewe. Unaona? Sasa Ayubu badala ya kumkufuru Mungu aliendelea kumwimbia Mungu na kusema jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Ayubu naye kwa kweli alikuwa mgumu sana. Sisi binadamu tukiguswa tu kidogo tunalalamika, tunalalamika. Tukifinywa kidogo tu tayari, Mungu kwa kweli wewe upo, wewe unajali kweli, wewe unanipenda. Basi malalamiko yanakuwa hivi. Kama Waisraeli jangwani wanalalamika, wanalalamika, wanalalamika. Tena wao walikuwa wanapendwa. Yaani wakiomba tu maji, Mungu anawaletea maji. Wakiomba chakula, Mungu anawaletea. Lakini malalamiko hayakuisha. Mwanadamu hata umfanyie namna gani, malalamiko hayafanyi nini?
Hayaishi.
Hayaishi. Lakini huyu Ayubu yeye anafanyiwa mabaya yote, lakini bado anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Na hakujua hata kama sio Bwana aliyetoa. Bwana ndiye aliyetoa, lakini sio Bwana aliyetoa. Aliyetoa ni nani? Ni Shetani. Lakini yeye anasema Bwana ametoa na Bwana lakini sasa na yeye anavyoona, anaona kweli moto ulioshuka umetoka mbinguni kwa Mungu ukawaangamiza. Kondoo zake. Haya, watu walikuwa wanakula sherehe, wale walikuwa wanawaombea ili Mungu awabariki. Sasa wakiwa kwenye sherehe pale, unakuja upepo wa chauchera, upepo wa kisulisuli, Unachukua nyumba gubi gubi ukabeba juu, halafu ule upepo badala ya kubeba juu na kuondoka nao, unawabeba juu halafu unawashusha kwa nguvu. Wa chini, watoto wote wakafa. Watoto 10 wakafa kwa siku hii moja. Wewe ungefikiriaje? Ayubu anasema Mungu ndiye aliyenipatia mimi, nilikuja nikiwa uchi na kila mtu ametoka akiwa, au kuna mtu aliyetoka na suti? Ndugu yangu, hiyo suti umekuja nayo?
Hapana.
Eh? Na hivi vinavyong'aa hivi kweli hujaja navyo?
Ah.
Hata hivi kila mtu anatoka akiwa hana nguo, halafu anakaribishwa duniani kwa kilio, angalau mama anakafariji kidogo, kale kachuchu kakiingia humu ndio kanyonya, ananyonya. Hiyo ndio kidogo inamfariji kwamba karibu katika dunia ya ziki, karibu katika dunia ya nini?
Ya ziki.
Ya ziki. Kwa hiyo Ayubu aliponyang'anywa akasema, nimekuja nikiwa uchi na mimi nitarudi. Mtu anapoenda kuzikwa kuna mfalme mmoja sema, mimi nataka nizikwe na mahela yote. Sasa shida, ukizikwa na mahela hautafurahia maziko, maana watu watakuja kubomoa hilo kaburi, watachukua nini?
Pesa.
Mihela, utaachwa uchi. Afadhali hata umezikwa bila nini?
Bila.
Bila hela. Unaona shida hapa duniani, mwanadamu ana kiburi tu akiwa hai, akishamwaga manyanga yote, basi yeye anaenda nyumba yake ya milele. Kwa hiyo hapa cha muhimu duniani, Biblia inasema mkumbuke muumba wako. Mkumbuke nani? Muumba wako.
Muumba wako.
Yeye ndiye anayerudisha uhai. Yeye ndiye anayerudisha uhai. Kwa hiyo Ayubu akapitia shida, akapitia taabu. Baadaye shetani alienda tena kule mbinguni. Mungu akasema, ehe, ulisema Ayubu ananiabudu kwa sababu ya mali. Mbona nimeruhusu kumuondolea mali zote, lakini bado ananiabudu mimi? Akasema, Mungu, kwani wewe hujui? Unajua ile jamaa libishi. Kwani wewe hujui? Ruhusu ni uliniambia usimguse yeye. Ruhusu nimguse na yeye. Niguse mwili wake nimfinye ili tuone kama atabaki mwaminifu. Mungu akasema, ni hilo tu. Haya, nenda, nimeruhusu. Maana shetani akashuka akampiga Ayubu kwa majipu kutoka usoni, kutoka unyayo mpaka utosi wa kichwani. Majipu. Hasa majipu unajua yanavyoanza ni kujikuna. Yanawasha, yanawasha mwili mzima. Sasa baadaye yanaanza kutoa usaha. Yanauma mwili. Sasa hapo Ayubu sasa ndio akaanza kulalamika. Kwa nini mimi nimezaliwa? Bora hata ningekufa, ningefia tumboni mwa mama yangu, ningezaliwa nikiwa nimekufa. Kwa nini? Kwa nini? Ayubu akalalamika, Ayubu akalalamika. Ndugu zake wakaja na marafiki zake wanakuja kumfariji. Wanamwambia, wewe tengeneza tambiko kubwa, maana kuna dhambi kubwa umefanya. Ayubu akasema, jamani, mimi sikufanya dhambi. Wewe Ayubu umefanya dhambi. Wakamsingizia. Ayubu akalia. Badala ya kumfariji na wao wakamuliza tena Ayubu. Wakamuliza na mke wake anasema, he, we Ayubu, bado unampenda Mungu tu na uone umekwisha, watoto wameisha, mali zimeisha, si ukufuru tu kafe, hamna kilichobaki. Ayubu akasema, Mungu ndiye anaruhusu mema na mabaya, kwa hiyo jina lake litukuzwe. Wewe unanena kama mmoja wapo wanawake wapumbavu. Ayubu akaendelea kumlilia Mungu, e Mungu wangu, hawa marafiki wamegeuka maadui, wananishitaki. Mimi sikumbuki mahali nilipofanya dhambi. Mpaka Ayubu kasema fungu moja ambalo ni la muhimu nalisoma leo. Ninasoma hilo fungu ili kuhitimisha somo hili, ili somo hili fariji. Ayubu sura ile ya 10 na ile tuliyosoma ilikuwa ni ngapi? Hebu soma ile uliyosoma saa zile mzee. Alafu na mimi natafuta hii nyingine ya kwangu ninayoipenda katika Ayubu. Na kwa fungu langu ambalo ni la mwisho, nawe soma hilo la kwako uliosomea saa zile. Ayubu 6 fungu la pili. Na mimi nasoma Ayubu 19 fungu la 25 hadi 27. Haya, soma.
Anasema kwamba fungu la pili, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja.
Ndiyo Laiti uchungu wangu ungefanya nini?
Uchungu alikuwa anasikia katika mwili wake, katika akili yake. Magonjwa ya siku hizi watu wana, yani magonjwa, mzee, afadhali wewe una amani, kila sabato unaenda kumwabudu Mungu. Watu wanaumwa misongo. Asilimia ya magonjwa yanayokabili dunia ni asilimia zaidi ya 70 yanayotokana na misongo, stress. Hawana pumziko, hawana amani, watu wanahangaika. Uchumi umeenda mbio, afya zimeenda mbio, dunia imegubikwa magonjwa ya kiakili. Kwa hiyo watu wamewehuka, watu wamekuwa wehu, sema wamekuwa wehu.
Umekuwa wewe.
Magonjwa ya akili yamekuwa mengi. Sasa usalama wetu ni kumrudia huyu muumba wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Ayubu anasema laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mezani. Sasa sisi binadamu hatujui kupima uchungu. Hatujui kupima nini?
Uchungu.
Unaambiwa hivi, uchungu wa Ayubu ni cha mtoto. Sema ni cha mtoto.
Cha mtoto.
Ukilinganisha na uchungu aliopitia Yesu pale msalabani. Sisi wanadamu hatujui uchungu aliopitia Yesu. Ila wanafunzi walikuwa wanaona tu mtu anaona kama amelemewa hivi, anatembea hivi, anaanguka mpaka wanamsaidia, wanamnyanyua. Mzigo wa uchungu aliokuwa nao. Maana kabla hajafa msalabani alianza kubeba mzigo. Akaenda kwenye bustani ya Gethsemane, akalia, akamuomba Mungu, akalia mpaka ile stress, ile ugonjwa wa akili, ile ugonjwa msongo uliokuwa ndani yake. Yaani alikuwa amebeba mzigo wa dhambi za dunia nzima mpaka damu inatoka kwenye vinyweleo. Vinyweleo badala ya kutoa jasho zinatoa jasho lililochanganyika na nini?
Damu.
Na damu. Alipokuwa pale msalabani mpaka Mungu anatuma mawingu kumfunika. Na yale mawingu ilikuwa ni ishara wa giza kuu lililomzingira. Giza kuu lililomzingira. Majeshi yote yakatoka kuzimu yanamzingira Mwokozi. Na malaika wakaona kwamba ni shetani yuko pale anafanya kazi. Lakini pamoja na kwamba shetani pale anafanya kazi, kulikuwa na ugonjwa mwingine mbaya ulikuwa umempasua Yesu vipande vipande. Na Yesu alikuwa anakaa na wale malaika, kwa sababu hao wana kipimo cha uchungu, walikuwa wanapima uchungu. Wakajaribu kupima kipimo cha uchungu wa Yesu, ulikuwa ni kipimo kikubwa mno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Yaani ile adhabu ya mwisho ambayo atapata mwenye dhambi, Yesu aliibeba kwa siku hii moja. Lile bomu la moto wa jehanamu ambalo lingewaunguza wanadamu na malaika walioasi, lakini Yesu amekuja kukinga kwa ajili ya wanadamu. Yesu alilibeba peke yake msalabani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu angalia kilele cha uchungu wa Ayubu. Anaongelea sasa habari ya mtu ambaye atakuja kubeba adhabu za ulimwengu. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 hadi 27. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Hatimaye atasimama juu ya nini?
Ya
Ya nchi.
Ya nchi.
nchi.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Anasema najua mteteaji wangu yu,
Hai.
Hai.
na siku moja atasimama juu ya nini? Juu ya nchi.
Ya nchi.
Na yeye ndiye anayemtetea Ayubu. Tunaye mtetezi, yeye ndiye yupo, ndiye aliyeinuliwa pale msalabani. Ndio maana Ayubu anasema atasimama juu ya nchi. Anasema nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu. Yeye ndiye mteteaji wangu, yeye ndiye mteteaji wako pia. Yeye ndiye atakayepoza, yeye ndiye atakayepoza magonjwa yako, yeye ndiye atakayepoza stress yako, msongo wako, yeye ndiye atapoza matatizo ya dunia. Dunia imegubikwa na matatizo mengi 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 sana. Yeye ndiye atakayeleta faraja, yeye ndiye unafuu. Anafanya hivyo, yeye anaamua kubeba yeye mwenyewe mzigo wa dhambi za dunia nzima. Mzigo wa dhambi za dunia nzima. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Tumepona. Na hivyo Yesu alikuja kumtembelea Ayubu.
Ayubu anasema laiti Mungu wangu angekuja nimwambie yeye, ninyi wote mmeshindwa kunifariji, naomba Mungu mwenyewe aje. Ayubu alipokata rufaa, wakashangaa tu, wakaona upepo wa tufani na kisulisuli. Kumbe anayekuja ni Mungu mwenyewe, anakuja kumtembelea rafiki yake Ayubu. Na Ayubu amenyauka, amekwisha, magonjwa yamemzidi, na ni mtu ambaye amefiwa na wanawe, amenyang'anywa wanyama wake, amenyang'anywa kila alicho nacho, mpaka afya yake nayo imenyang'anywa. Na wakati Ayubu analia hivi, Mungu akaja kumtembelea rafiki yake, akaongea na wale marafiki zake wanaongea na Ayubu, akaongea na Ayubu, mambo yakaisha. Mungu akambariki Ayubu, Mungu akamfufua Ayubu, Ayubu akapona. Haleluya! Na Mungu akarejesha uzee wa Ayubu ukawa na mibaraka kuliko ujana wake.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mteteaji amekuja na mashetani yote akaondolewa. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa Ayubu ikawa ni kielelezo cha mwisho wa dunia hii. Mungu atakuja kurejesha hii dunia, itakuwa na uzuri kama ule uzuri wa kwanza. Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dunia itageuzwa, itakuwa paradiso. Dunia hii iliyokumbwa na majonzi na misiba, Mungu atakuja ataifanya upya, ataifumua fumua, anakuchoma yale majehanamu yote, mashetani yote anaunguza. Akishamaliza kuunguza, anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo ule mwisho wa Ayubu Mungu anaonyesha na Mungu anapokuja kujibu maswali, maana wale watu wameulizana wakashindwa kupata nani chanzo cha misiba ya Ayubu. Mungu akayaeleza chanzo cha misiba ya Ayubu. Ni chanzo cha misiba ya Ayubu ni Lewiathani, sura ya 41. Ukiwa na muda usome sura ya 41. Huyu Lewiathani anaonyeshwa kama mamba, ila ni jamii ya mamba ambayo ni mkubwa, ambayo akijamba na jamba moto, akitapika na tapika moto, na ana ngozi ngumu sana, hata ukipiga mkuki hauingii, hata moyo wake ni, anaambiwa, anaitwa kwamba ni mkuu wa wote wenye kiburi. Akiingia bahari, bahari inachemka, na yeye ndio ameingia katikati ya jamii, jamii ikachemka, wakaja wakachukua ng'ombe za Ayubu na mifugo yake, yeye ndio ametapika moto, akala mifugo ya Ayubu. Anasema macho yake akichemua meno, umeme unamemetuka. Mungu akaonyesha kwamba lakini huyu ni mamba mdogo, mimi ninamfuga na mimi ndio nimemweka kwenye bwawa langu namfuga, lakini siku ya mwisho nitamtoa nje mbele za watoto wangu, halafu nitamkatia hukumu, halafu nitamwangamiza Lewiathani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakuja kumhukumu nani? Ndio tunaona kule kwenye Ufunuo, tunaona yule joka wa zamani anaitwa Ibilisi na nani? Na Shetani. Mungu atakuja kumwadhibu siku ya mwisho, lakini atamtoa kwanza nje, watoto wake wamuone na majeshi yake yote na mazimu yote, na atayakatia hukumu ya mwisho. Ile inaitwa hukumu ya kiti kikubwa cheupe. Nikaona kiti kikubwa cheupe na yeye aliyeketi juu yake, mbingu na nchi zinakimbia uso wake. Anasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya yule aketie juu ya kiti cha enzi, na Mungu atamhukumu Shetani pamoja na wafuasi wake wote, na hatimaye Mungu atarejesha dunia yetu iliyochoka, iliyozeeka, atairejesha kama ile dunia ya kwanza aliyoiumba na kuzidi. Wangapi wanasema, mchungaji, natamani na mimi dunia itakaporejeshwa niwe miongoni mwa wale watakaorejeshwa pamoja na Ayubu na watoto wengine wa Mungu ambao wanatamani warejeshwe katika mbingu mpya na nchi mpya iliyojaa haki. Mateso yamekwisha. Mpango wa Mungu ni kukomesha nini? Nyosha mkono wako nikuombee. Asante sana. Bwana wabariki. Mungu wangu mtakatifu, tunatamani Baba, dunia yetu inayofikia mwisho, utukumbuke na sisi katika ufalme wako wa milele. Dunia imezofika sana, imechoka, inawayawaya kama mlevi, inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi zake umeilemea, nayo itaanguka, isitainuka tena, lakini utatuinua pamoja na wana na binti za ufalme wa mbinguni ambao wamejisalimisha kwako. Mchana huu wa leo Baba, nakusihi kwa uwezo wako mtakatifu, tunyunyizie mibaraka tena, mibaraka ya neema tele, maana tumekaukiwa. Jaze Roho yako Mtakatifu na nguvu na kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Katika zama za kufanya upya vitu vyote, tutakaporudi mara ya pili, sisi wote, ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu, Jamii yote ya Inyunywe, washiriki wote wa Inyunywe na watoto wako walio katika dunia nzima waliokukimbilia, usiwaache Baba, usituache, bali utuinue tena na kuturejeshea yale maskani yaliyopotea, ile mamlaka iliyopotea aliyoipoteza babu yetu Adamu, uturudishie katika Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Naomba na kuamini kwa jina lako takatifu mkombozi wetu, amina.
Amen.